ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم أولا بتقوى الله، قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, kwanza kabisa najihusia, pili kuwahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ama hakika wamefaulu wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu azza wa jalla fil Qur'ani al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an tukufu, inna lilmuttaqina mafaza, ama hakika wacha Mungu ni wenye kufaulu. Ikhwani fillah, lilislam mahasin kathira la tuhsa wa hiya dhahiratu baina an-nas. Ndugu zangu katika imani, Uislamu una mazuri mengi sana ambayo hayana idadi kamili ambayo unaweza ukaifunga kihesabu mazuri ya Uislamu. Wa hiya dhahiratu baina an-nas yashhaduha an-nas kulla yawmin, nayo yako wazi kati ya watu. Tukizungumzia mahasini al-Islam, hinama natakallam mahasin al-Islam fahiya umurun dhahira baina an-nas yashhaduha kullu an-nas wa fi kulli yawmin wa fi kulli waqtin. Mambo ambayo ni mazuri ya Uislamu, ndugu zangu, ni mazuri ya Uislamu yako mengi sana, kila mtu anayajua, yako dhahir na watu wanayashuhudia kila siku, wanaona kwamba Uislamu ni dini nzuri. Hata nataqat alsinatul kuffar ala dhalik, alsinatul kuffar alana tasifu mahasin alislam, imefikia mpaka ndimi za makafiri hii leo zinayasema na zinayasemea mazuri ya Uislamu. Miulimi ya makafiri hii leo imeshindwa kuvumilia, inasema waziwazi yale mahasin min mahasini lislami, mazuri katika mazuri ya Kiislamu. Falmuslimuna hum muslimun kama arada Allahu azza wa jalla. Waislamu ndugu zanguni katika imani ni Waislamu kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii leo insha Allah, kwa watu ambao wanatumia smartphones, tunaingia katika media hizi, tunaingia katika magrupu tofauti tofauti ambayo watu wanaposti posti zao tofauti tofauti. Wallahi thumma wallah, ziko posti za vigogo katika dini ambazo si za Waislamu. Hii leo wamejaa wengi ambao wanasifia dini ya Kiislamu. Mimi mwenyewe ni shuhuda katika hilo. Tayari nimeshamsikia kigogo mkubwa ambaye ameusifu Uislamu, nikamsikia wa pili akausifu Uislamu, nikamsikia watatu, nikamsikia wa nne na wengineo wengi ambao mimi sikupata kuwasikia, ambao ni katika viongozi katika taasisi zao na katika dini zao, na wanaongoza watu katika jambo lao la dini na kuamini kwamba ile ndio dini sahihi, lakini kutokamana na Uislamu umejawa na mazuri, wanashindwa kuvumilia, wanaanza kuongea mazuri ya Uislamu. Na hili Linanipa matarajio mazuri, kwa sababu iko kauli ambayo inasema Allah azza wa jal la yansuranna alhaqa biyadi dhalim. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anainusuru haki hata kwa mkono wa mtu ambaye ni dhalim. Kwa hivyo inawezekana pia Allah tabaraka wa taala akainusuru haki kwa kupitia mtu dhalim. Mtu muovu anaweza akatumikishwa kwa ajili ya kuipa nguvu haki, na haya ndiyo ambayo yanafanyika. Na ndugu zangu katika imani, almuslimuna fi lu'bat wan-nawm amiqin jidda an dinihim, Waislamu wallahi wako katika michezo, fi llabi wallahwi wanaumin wa ghaflatin. Waislamu wamelala, Waislamu wameghafirika, Waislamu hawajitambui na dini yao, kiasi kwamba mpaka yale mazuri ya Uislamu yanaonwa na wengine na wanayasemea, lakini unakuta Waislamu, fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wengi katika Waislamu wao hawaoni mazuri ya Uislamu, bali wengineo wanaona kama zile sheria za Kiislamu ni sheria ambazo zinawabana. Iyadhan billah, Mungu atuepushe. Wenda wengine wakaona kama ni sheria ambazo haziendani na maisha tulionayo. Ndugu zangu katika imani, lakini makafiri wanaona kabisa huu ni uzuri wa Uislamu. Alisema mmoja katika wasemaji, akawa anawasifia wanawake wa Kiislamu kwa namna wanavyojistiri. Tazama, hawajawa hivyo isipokuwa kutokamana na sheria ambayo imekuja katika Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya Sunna ndiyo yamewapelekea wanawake wa Kiislamu wavae vile wanavyovaa, tena na bado hawajavaa sawa sawa, wengi bado wanavaa kisanii, lakini kwa kuonja tu sheria imeonekana ni jambo zuri, mpaka vigogo wa dini zao wanakuja wanawasifia wanawake wa Kiislamu. Alana narji'u ila nisai almuslimat, hivi sasa turejee tuwatizame hao wanawake wa Kiislamu wenyewe. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sioni neno zuri la kusema kwa hao wanawake wa Kiislamu ambao wao wametakwa wavae stara. Wao ndo wapingaji, wanapinga stara, wanaona kama ni sheria ambayo haifai kwao, inawabana, inawakosesha maslahi yao, wanataka wavae kama makafiri. Makafiri wanasimama katika majumba yao, wanawasifia wanawake wa Kiislamu kwa kujistiri. Wao wanawake wa Kiislamu wanataka wawaige makafiri wanavyovaa. Ndugu zangu katika imani, aina almuslimuna min dinihim, Waislamu wako wapi na dini yao? Wanawake wa Kiislamu hivi sasa sheria, ukimfundisha sheria ukambana na mipaka ya kisheria, anakukimbia, anakuona wewe ni mbaya, wewe ni mtu usiofaa, unaleta mambo ya kizee, unamuondoshea fursa zake za kimaisha. Ndugu yangu katika imani, stara yako imefanya hata makafiri wa kusifia mwanamke wa Kiislamu, lakini hawa wanaosifiwa hawa wenyewe ndo wapingaji wa hii sheria ya stara. Fa ikhwani fillah, mimi nasema sheria ya stara wanawake wengi wa Kiislamu wameionja, lakini bado hawajavaa stara vile Uislamu unavyotaka. Lakini kwa kuonja hii sheria wakaonekana wamestirika vile, makafiri wameona uzuri wa Uislamu, wanasimama wanaanza kusifia. Mtu anasifia tena kwa msimamo kabisa kwamba wanawake wa Kiislamu wanavaa vizuri, wanawake wa Kiislamu wako safi. Lakini aina almuslimuna walmuslimat, Waislamu wa kiume wako wapi na Waislamu wa kike wako wapi? Hawayaoni haya. Yuko mmoja pia alisema Waislamu wako makini katika mambo yao, kana kwamba anasifia uelewa na ufahamu wa Waislamu. Na mimi ninasema haya mtayaona sana ikiwa Waislamu watarejea zaidi katika dini yao. Hivi Waislamu wanaenda mguu ndani mguu nje, lakini yanaonekana mazuri ya dini ya Kiislamu. Sasa wakiingia Waislamu moja kwa moja kama Allah alivyotaka, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi wenye iman ingieni katika Uislamu full, ingieni kikamilifu katika dini ya Kiislamu. Sasa kama Waislamu wataitika wito wa Allah Wakaingia kikamilifu katika dini ya Allah, mazuri mengi yataonekana, hata makafiri watayaongelea, kama hivi ambavyo Waislamu mguu ndani mguu nje, lakini mazuri ya Uislamu yanaonekana na makafiri wanayaongelea. Asema kwamba maamuma waumini wale wa dini ya Kiislamu wako makini sana, lakini akawasifia watu wa dini yake kuwa ni manyumbu, mayumbu, siji manyumbu. Tazama kwamba watu wa dini yake, yeye ni kiongozi, wale anaowaongoza anasema wa dini yetu sisi ni manyumbu. Ni manyumbu, nadhani ni madude ambao ukiyafukuza, wanyama ambao ukiwafukuza wanakimbia kana kwamba hawana akili, yani hawajielewi, ndio maana yake. Kwa hivyo akawa anawasifia watu wa dini yake kwamba ni watu wasiojielewa, wanabuluzwa. Lakini Waislamu, waumini wa Kiislamu wako makini. Uweze ukamletea Muislamu epo ukamwambia hili ni epo la uzima, akakuamini wewe. Uweze ukamletea maji ukamwambia haya maji ya uzima. Uweze ukamletea mafuta akaamini katika mafuta badala ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini hawezi akakubali mambo hayo, lakini wao wanapewa maji, wanaambiwa ni maji ya upako, wanachukua yale maji, wanaamini na wanaitikadi yana nguvu kuliko wanavyoamini nguvu ya Allah. Wanapewa epo, tena linauzwa bei si ya kawaida, kwa kuaminika tu kwamba lile lina nguvu, lile epo linatenda, badala ya itikadi hiyo kuamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wamekuwa ni manyumbu, kwa maana ni watu wasiojielewa, lakini Waislamu ni watu ambao wanajielewa. Lakini tizama tena Waislamu wenyewe wanakimbia nafasi yao. Ndugu zangu katika imani, yani ni position ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka, lakini bado tunaona kana kwamba hatuko sehemu stahiki, tunakwepa. Lakini Waislamu sisi tunaonekana mazuri yetu, ndugu zangu katika imani, kiasi kwamba mpaka tunasifiwa na makafiri kwamba Waislamu ni watu makini. Awezekani akaja shekhe ametoka kulala huko na mke wake, akaja akaanza kutuambia kwamba leo nimeambiwa kwamba ni wachape fimbo nyie, alafu waumini wakalala wakachapwa fimbo na shekhe. Aliwezi likatokea kwa Waislamu, na wala hakuna shekhe ambaye atakuwa mwenda wazimu wa kiasi hicho kuja kuwafundisha mambo ambayo hayako katika dini Waislamu. Ndugu zangu katika imani, hii ni neema na neema nzuri ya dini ya Kiislamu, lakini sisi hatuoni kwamba tuko katika neema, tuko katika dini sahihi, na hatui hivi isipokuwa kwa ile kufuata sheria za Allah. Hivyo na kama tukifata sheria za Allah kikamilifu, wallahi thumma wallah, tutakuwa ni wazuri na watatusifia sana. Ndugu zangu katika imani, pia katika mmoja katika viongozi nimemsikia mimi akiwa anasifia Waislamu wanasoma dini yao. Waislamu hawafati dini kwa kubuluzwa, wanaisoma dini, wanaitambua dini. Ndivyo ndugu zangu katika imani, na dini ya Kiislamu bayana kula shay, Uislamu umebainisha kila kitu ambacho fihi maslahatu linnas dunyawiya wa ukhrawiya, ambacho kina maslahi kwa watu ya kidunia na kiakhera. Anasema Waislamu wanasoma, watoto wakiwa wadogo wanafundishwa alif b t, wanafundishwa. Mtoto akiwa mkubwa anahifadhishwa Qur'an. Wako Waislamu Qur'ani nzima juzuu 30 ziko kichwani, bado pia na vitabu vya ahadith, kutubul ahadith, watu wamekunywa. Huu ndo uzuri wa Uislamu, sio manyumbu, hawabuluzwi katika dini yao, wanaisoma dini, wanaitambua. Akarudisha, tizama wakwetu, wakwetu hawaisomi dini. Yaani anaenda na kitabu chake, akifika pale akiambiwa fungua sehemu fulani, ndo anafungua, akifunga anasubiria tena ambiwe afungue. Lakini Waislamu tuna fursa ya kusoma dini, lakini ukirejea tena katika Waislamu wenyewe kuisoma dini bado wanabipu, hawako serious katika kuisoma dini yao. Ndugu zanguni, ukianzisha masomo madarasa, watu wanakimbia masomo. Fa inna lillah wa inna ilaihi rajiun, kana kwamba makafiri wanatamani tulipo na sisi Waislamu tunatamani wao walipo. Yaani Muislamu anatamani yeye awe mjinga katika dini yake, iwe dini yake haimbani katika masala ya stara, mwanamke avae anavyotaka, asuke marasta, aweke makopi kama shetani, majikucha yawe marefu, abandike. Anaona kana kwamba nao Uislamu uruhusu hayo, lakini Uislamu umekataza. Kwa hivyo makafiri wanaona position ambayo sisi tunayo ni nzuri, na sisi tunaona wao sehemu walipo ndo sehemu sawa. Baadhi ya Waislamu wanataka wawe manyumbu na wao, yaani wao ni watu ambao ni wajinga. Ikhwani fillah, Haya ni baadhi ya mambo ambayo mimi nimeyasikia viongozi wa dini wanasifia dini ambayo si ya Kiislamu, wanasifia mahasini min mahasini alislam, mazuri na katika mazuri ya dini ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, hadha din ni'matu min Allahi azza wa jal wa min a'zami ni'ami Allahi azza wa jal allati an'ama Allahu ala al-ibad. Hii dini ndugu zangu ni neema inayotoka kwa Allah na ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha watu. Lakini Allah daa nasa ila alislam, Allahu yad'una ila alislam. Allah subhanahu wa ta'ala anawaita watu katika Uislamu kwamba taalau ila alislam, njooni watu katika Uislamu. Fahuwa dinul haq, Uislamu ndo dini ya kweli. Hakuna dini katika mgongo wa ardhi tofauti na dini ya Kiislamu. Akasema Allah, inna dina inda Allahi alislam, ama hakika dini ya kweli mbele ya Allah ni dini ya Kiislamu. Akasema Allah, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yeyote ambaye atatafuta dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, dini yake haitokubaliwa mbinguni, hatofika na dini yake mbinguni. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhera atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Atafika akhera akiwa amechoka, ana hasara, kwa sababu ile aliyoona dini katika dunia siyo dini, bali dini ya haki ilikuwa ni dini ya Kiislamu. Fallahu azza wa jal yad'una ila hadha ad-din, Allah subhanahu wa ta'ala anatuita katika dini hii. Wa ya'muruna Allahu azza wa jal an natamassaka bil-islam tamassukan haqiqiya, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuamuru sisi Waislamu tukamatane na Uislamu, ukamatanaji ambao ni wa uhakika. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi wenye iman, taqullaha haqqa tuqati, muogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa nanyi ni Waislamu. Fallahu azza wa jal ya'muruna an natamassaka bilislam wa bisharaihi alislam wa bisunani alislam wa bimanhaji alislam ila almamat. Allah anatutaka tukamatane na mfumo wa dini ya Kiislamu mpaka kufa kwetu, kwa sababu ndio dini ya haki. Kwa hivyo Waislamu wanatakiwa wakamate sheria za dini, wapende dini yao ya Kiislamu, wafuate dini yao ya Kiislamu. Maelekezo yote ya dini Waislamu inatakikana wakamatane nayo, ndugu zangu katika imani, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tufe tukiwa ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, yako mambo mengi ambayo yanamlingania mtu atoke katika dini yake ya Kiislamu, lakini tusife isipokuwa nasi ni Waislamu. Nasalullah azza wa jalla an yumitna ala alislam wal iman. Nasalullah azza wa jalla an yumitna ala alislam wal iman. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika Uislamu na iman. Allahumma rzuqna husna al-khatima, Allahumma rzuqna husna al-khatima, Allahumma rzuqna husna al-khatima ya rabbal alamin. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah marratan thaniya, ahmaduhu subhanahu wa ta'ala, astaghfiruhu min kulli dhanbin wa atubu ilayhi, innahu huwal ghafurur rahim. Wa a'lam annahu la yaghfiru dhunuba illa hu, yaghfiru dhunuba jami'a kabiraha wa saghiraha, innahu rabbi ghafurur rahim. Wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah, salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama qultu fi khutbati alula, kama nilivyosema katika hutuba yangu ya kwanza, anna lilislami mahasin kathira, Uislamu una mazuri mengi. Mahasinul Islam, mazuri ya dini ya Kiislamu yako mengi sana, na makafiri insha Allah kama hawatofungua macho yao hawa viongozi ambao Mungu kawapa taufiki na kawapa basira, hata arafu anna lilislam mahasin, Wa anna alislama huwa dinul haq, amewapa uoni na akili ya kujua kwamba Uislamu una mazuri mengi sana, na kwamba wakajua kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Nawapa nasaha warudi waje katika Uislamu, wasilimu, wasibakie kusifia Uislamu, wasilimu. Wakishasilimu wawaambie watu ukweli kwamba Uislamu ndio dini ya haki, na wamuombe Allah wafe katika hilo, wasibakie tu kusifia tu Uislamu, sheria zake nzuri, waumini wake wamekaa vizuri, wanawake wa Kiislamu wanajistiri. Njooni katika Uislamu kabla mjafa. Mkisubiri mkafa katika ukafiri wenu, mtakuja kutamani siku ya Kiyama, laiti kama mngekuwa Waislamu. Katika surati Hijr, aya ya kwanza kabisa, bismillahir rahmanir rahim, Allah anasema alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Anasema alif lam ra ni herufi ambazo hazina maana, hauwezi ukatafuta maana yake ukaipata. Na Allah aliziweka herufi hizi katika baadhi ya sura ili kufanya ijazi ala nas, watu washindwe kuleta, wajue kwamba hii Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kama wewe ni mtunga mashairi fanya kama alivyofanya Allah. Alif lam ra. Anasema Allah, tilka ayatul kitab wa Qur'anin mubin, hizi ni aya za kitabu na Qur'ani iliyo wazi. Hizi ni aya za kitabu wa Qur'anun mubin, na Qur'ani iliyo wazi iliyopambanua kila kitu, kila kitu Qur'ani imeelekeza. Na ndio maana tuwasema al-Islam katika maana ya Uislamu ni kanunun wa nidhamun shamil jamii shuuni hayati al-insan, ni mfumo wa maisha, kanuni ya maisha ambayo imekusanya mambo yote ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo Allah anasema tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin, hizo ni aya za kitabu na Qur'ani ambacho ni chenye kubainisha. Angalia aya inayofuata inasemaje? Rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, huenda wakaja kutamani wale waliokufuru laiti kama wangekuwa Waislamu. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa maana ya kwamba hawa ambao duniani wameshaona mazuri ya Kiislamu, ni kwamba inatakiwa waingie katika Uislamu, wasisubiri wakafa. Wakifa watabainikiwa zaidi kwamba Uislamu ndo dini ya haki. Ndo Allah anasema rubama yawaddu alladhina kafaru, watakuja kutamani waliokufuru. Wakianza wataanza kutamani kuanzia wanaanza kufa, wakianza kufa tu wataanza kutamani. Rubama yawaddu alladhina kafaru, huenda wakatamani makafiri, lau kanu muslimin, laiti kama wangekuwa Waislamu. Sasa enyi viongozi, mmeshaonyeshwa mazuri ya Uislamu mpaka mmeshindwa kuvumilia, mkayaongea, mkatangaza kwa watu kwamba Uislamu una mafundisho mazuri. Basi ingieni katika Uislamu kabla kifo hakijawachukua. Waambieni watu haki, waambieni watu ukweli kwamba Uislamu ndio dini ya haki, kabla ikufika siku ambayo mtatamani mkawa Waislamu na haitowezekana. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, huenda wakatamani makafiri laiti kama wangekuwa Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, ukitizama kawaida ya maisha yao wanayoishi hapa duniani, wanaijua haki, lakini kutokamana na maslahi wanajizuilia kuingia katika Uislamu. Allah akasema aya inayofuata akasema, dharhum yakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun, ebu waache wale wastarehe, waache wale wanavyotaka kula, waache wastarehe kwa starehe ambazo wanazitaka. Wayulhihimul amal, na matarajio walionayo ya wapumbaze, matarajio walionayo ya wapumbaze. Kama ni matarajio ya kwamba tutafika mbinguni tukiwa tunapokelewa na matarumbeta, waache wawe na hayo matarajio. Fasaufa ya'lamun, Allah anasema watakuja kujua ukweli. Kwa hivyo duniani wewe waache, kama watakataa kuingia katika Uislamu, lakini iko siku watatamani lau kanu muslimin, laiti kama wangekuwa ni Waislamu. Wakikataa, dharhum, waache, yakulu, wale wanavyotaka wale vizuri vizuri, na Allah atawafungulia tu dunia yao wale wanachokitaka. Wayatamattau, na wastarehe kwa starehe wanazozitaka. Wayulhihimul amal, Na pia matumaini walionayo yawapumbaze, yawapumbaze matumaini yao. Fasaufa ya'lamun, watakuja kujua ukweli. Ndugu zangu katika imani, hii ndio dini ya haki. Wallahi thumma wallah, kwa kuwa wewe ni Muislamu, ihmadillah azza wa jalla, mshukuru Allah sana yani kwa wewe kuwa tu Muislamu. Na al-izzatu lilmuslimin, al-izzatu lillah wa lirasulihi wa lilmu'minin, utukufu ni wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Wanaosoma Uislamu wakaujua Uislamu, wanajua utamu wa Uislamu, wanajua haki ya Uislamu, wanajua nguvu ya Uislamu, wanajua ukali wa Uislamu. Na ndio maana makafiri hii leo hawalali, wanaweka almakaid walawaiq walfukhakhi lilmuslimina walislam, wanaweka hii leo vitimbi, wanaweka vikwazo, wanaweka mitego kwa ajili ya Waislamu na Uislamu wenyewe, kwa sababu wanajua kasi ya Uislamu, wanajua ukali wa Uislamu, wanajua uzuri wa Uislamu, wanajua haki ambayo Uislamu unataka isimame, haki ambayo Uislamu unataka watu waishi. Fanasalullah azza wa jalla ayumitna ala alislam wal iman. Allahumma innana muslimun wala muslimuna illa idha shi'ta anta ya rabbul alamin. Faj'alna muslimin waj'alna namutu ala alislam ya rabbal alamin. Tawaffana ma'a ahli alislam. Allahumma ij'alna min almuslimina haqqan wala taj'alna min almunafiqin, waj'alna min almu'minin wala taj'alna min alkafirin. Ij'alna min almuwahhidin wala taj'alna min almushrikin ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ahli at-tauhid. Allahumma ij'alna min ahli at-tauhid ya rabbal alamin. La taj'alna min almushrikin walmulhidin birahmatika ya aziz ya ghaffar. Allahumma urzuqna islama warzuqna imana warzuqna i'tiqadan sahiha ya rabbal alamin, innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana